Wakati wa zoezi la uokoaji wa wahanga waliopata madhara ya kuanguka kwa ghorofa likiendelea katika mitaa ya Kariakoo, leo mchana tulishuhudia Mheshimiwa Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akifika katika maeneo hayo na kwa lengo la kwenda kufahamu nini ambacho kinaendelea hapo. Lakini mara baada ya waziri mkuu kufika na kukagua maeneo tofauti tofauti hapo, aliweza kuzungumza na waandishi wa habari. Lakini miongoni mwa baadhi ya vitu ambavyo alivieleza ni namna ambavyo baadhi ya watu wameonekana wakichangisha pesa kwa ajili ya kutoa misaada kwa namna ambavyo wao wanadai. Sasa mara baada ya waziri mkuu kutoa kauli hiyo, mfanyabiashara na mjasiriamali Niffer aliweza kujibu kile ambacho kilizungumzwa ama kilisemwa na waziri mkuu. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Niffer alisema kuwa kwanza kabisa, alhamdulillah, namshukuru sana Allah, nimepata kuiona siku ya leo. Kwangu mimi ni jambo kubwa sana kuona waziri mkuu wa nchi yangu amelitaja jina langu mbele ya hadhara ya watu mashuhuri katika nchi yangu. Sikuwa nawaza wala kuliona hilo kama litatokea kabisa, yaani sikutegemea kama mambo yatakuwa makubwa hivi kiasi kuchangia pesa za swadaka kwa wahanga, kwa watu kutaka wenyewe bila kuwalazimisha. Kwangu hii ni ndoto kubwa iliyotumia katika ulimwengu na roho, kwani anayo nafasi kubwa katika nchi yetu inayoheshimiwa kuliko kitu chochote nchini, nami naipenda na kumwomba Mungu aniruzuku nafasi kubwa kama hii katika maisha yangu kwa namna yoyote ile. Kwa nini namshukuru? Kwa sababu ndoto yangu ni kuketi na wakuu wa nchi yangu na nchi nyingine. Nina imani hata nikija kupeleka ombi la kufanya jambo kubwa katika nchi yangu litazingatiwa, kwani toka mwanzo nilishapanga kulifanya jambo hili kwa usahihi kabisa, ni vile sikuwa najua sheria maalum ya namna ya kuliendesha. Niko tayari kabisa kutoa ushirikiano wa aina yoyote ile unaotakiwa na serikali, maana toka mwanzo nilikuwa tayari kutoa update zote kwa jamii iliyochangia. Hivi ndivyo ambavyo mfanyabiashara na mjasiriamali Niffer aliweza kuandika kupitia katika mtandao wake wa Instagram akiwa anakijibu kile ambacho kilisemwa leo na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipowasili maeneo ya Kariakoo kuwajulia hali wa anga, lakini kutaka kufahamu nini ambacho kinaendelea. Endelea kusalia nasi kwa taarifa mbalimbali ambazo tutakusogezea hapa.